Asante sana ndugu wanahabari, karibuni kwenye ukumbi wetu huu wa Shabani Hamisi Mloo, ambapo tena leo hii chama chetu cha CUF, chama cha wananchi, kinaongea na Watanzania kupitia vyombo vya habari. Tunaanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyefanikisha kukutana kwetu hapa leo. Aidha, tunawashukuru na tunawapongeza nyinyi waandishi wa habari kwa kuitikia mwaliko wetu na kwa kazi nzuri ambayo wengi wenu mmekuwa mnaifanya pamoja na mazingira magumu, lakini mna wapa taarifa jamii yetu ya Tanzania na ulimwengu kwa ujumla. Ndugu wanahabari, leo ni siku ya kusherehekea miaka 61 ya mapinduzi ya Zanzibar. Bila mapinduzi ya Zanzibar tusingekuwa na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mapinduzi ya Zanzibar ndiyo yaliyozaa muungano wetu. Uhusiano wa karibu wa Tanganyika na Zanzibar ni wa kihistoria. Wazanzibari wengi wana asili ya bara. Mji na bandari ya Dar es Salaam ulianzishwa na Sultan Barghash. Wakoloni wa Kijerumani walipovamia na kuitawala Tanganyika, Burundi na Rwanda na kuanzisha koloni la Deutsche Ostafrika, walimlipa Sultani wa Zanzibar fidia ya kuchukua pwani ya Tanganyika kuwa sehemu ya koloni lao. Mimi natokea Tabora. Ndugu zangu wengi ndio waliojenga uchumi wa Zanzibar. Watoto wa watemi wetu walienda Zanzibar kusoma elimu ya dini na dunia. Kwa mfano, katika udogo wake Chifu Abdalla Saidi Fundikira alilelewa na kusoma dini Zanzibar. Mjini Tabora, Sheikh Rashid bin Jumbe kutoka Makunduchi, Zanzibar, pekee ndiye aliyekuwa akiitwa shehe wakati mimi nikiwa mdogo katika miaka ya 1960. Wanazuoni wengine wote waliobobea wakiitwa maalim kwa kumheshimu Sheikh Rashid. Naeleza tu huu uhusiano wa kihistoria. Pamoja na kasoro zake, muungano wetu ni msingi muhimu wa amani na utulivu wa nchi yetu. Tukamilishe upatikanaji wa katiba mpya inayotokana na maoni ya wananchi ambayo itasaidia kutatua kero za muungano. Lakini pia Watanzania wote tufahamu vizuri kuwa historia na jiografia ya nchi yetu ndiyo inayotuunganisha. Tuuenzi muungano wetu, tusibaguane. Wanasiasa tuwe makini na tusitumie upande wa muungano unaotoka kama kete ya kujijengea umaarufu kisiasa na kuubomoa muungano. Baraza Kuu la Uongozi la Taifa la chama chetu lilikutana kwa siku moja kwenye ukumbi huu wa Shabani Hamisi Mloo Buguruni Jumatano Januari 8, 2025 na kujadili masuala mbalimbali na kufanya maazimio muhimu kwa maslahi ya chama na taifa. Kwenye kikao hicho cha kwanza cha Baraza Kuu la Uongozi la Taifa tangu kuchaguliwa kwake na mkutano mkuu wa chama taifa uliofanyika Desemba 18 na 19, 2024, Baraza Kuu la Uongozi la Taifa pamoja na mambo mengine lilijadili na kupitisha maazimio katika masuala yafuatayo. Lilipongeza Baraza Kuu lililomaliza muda wake kwa kufanikisha mkutano mkuu pamoja na hali ngumu ya kiuchumi ya ndani ya chama. Pili, wajumbe wote wa Baraza Kuu walikula kiapo cha uaminifu kilichoeleza kuwa na hapa au nathibitisha kwamba nitakuwa mwaminifu na mtiifu kwa chama na viongozi wakuu wa chama, na kwamba nitatekeleza majukumu yangu ya ujumbe wa Baraza Kuu kwa uwazi na uadilifu mkubwa kwa mujibu wa katiba ya chama na kanuni za chama, na kwamba sintatoa siri za vikao vya Baraza Kuu na wala sintajihusisha na majungu, uongo, unafiki au usaliti wa aina yeyote ile kwa viongozi wetu. Mwisho wa kunukuu.
Kuhusu hali ya kisiasa nchini, Baraza Kuu la Uongozi la Taifa lilijadili hali ya kisiasa nchini hususan baada ya uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji uliovurugwa na TAMISEMI. Baraza Kuu la Uongozi la Taifa lilirejea na kutilia mkazo msimamo wa kikao chake cha Desemba 16, 2024 na hatimaye msimamo wa mkutano mkuu wa taifa wa Desemba 18 na 19 kwamba uchaguzi huo uliovurugwa kwenye hatua zote kuanzia kwenye maamuzi ya uchaguzi kusimamiwa na TAMISEMI badala ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, hatua ya uandikishaji wa wapiga kura katika daftari la wakazi, uchukuaji na urejeshaji wa fomu na uteuzi wa wagombea, upigaji wa kura na kutangaza matokeo. Baraza Kuu la Uongozi la Taifa limeunga mkono maazimio ya mkutano mkuu wa taifa kwa kutaka uchaguzi huo ufutwe na urudiwe upya. Kuhusu maandalizi ya uchaguzi mkuu wa 2025, Baraza Kuu la Uongozi la Taifa limejadili kuhusu maandalizi ya uchaguzi mkuu 2025 ndani ya chama na kwa taifa kwa ujumla. Kilichotokea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji kimeondoa matumaini ya kuwa na uchaguzi huru na wa haki na kuongeza wasiwasi wa kujirudia yale yaliyotokea kwenye uchaguzi mkuu wa 2020. Baraza Kuu la Uongozi la Taifa linamkumbusha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwamba haki ndiyo msingi na mlinzi wa kweli wa amani kokote duniani, na kwamba kiasili Watanzania kama walivyo wanadamu wengine wana ukomo wa uvumilivu ambao ukifikiwa taifa letu litaingia kwenye vurugu kubwa na amani itatoweka. Rais Samia ana dhima ya kuhakikisha uchaguzi mkuu wa 2025 unakuwa huru na wa haki kwa kuhakikisha Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi inakuwa huru kweli na kutoingiliwa na yeyote katika utekelezaji wa majukumu yake. Ni wakati mwafaka sasa kutumia utaratibu wa kisheria kuziba nafasi yoyote ile iliyo wazi kwenye tume hiyo kwa kuzingatia sheria ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi. Aidha, Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ana wajibu wa msingi wa kuwahakikishia Watanzania kwamba mapungufu yaliyojitokeza kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji 2024 na chaguzi zilizotangulia hayatajirudia kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Hili ni muhimu sana likafanyika kwa matamko ya mara kwa mara yanayoahidi kwa dhati dhamira ya kuhakikisha uchaguzi mkuu unakuwa huru na wa haki, ili kuwarudishia matumaini wananchi waliokatishwa tamaa kutokana na kuvurugika na kuvurugwa kwa chaguzi zilizopita. CUF Chama cha Wananchi kinaamini kwamba uchaguzi mkuu wa 2025 ndiyo turufu iliyobaki kwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kuwathibitishia Watanzania kwamba ahadi zake za kuwarudishia Watanzania pamoja na ahadi zake za kuwarudisha Watanzania pamoja kupitia maridhiano chini ya falsafa zake ya 4R zilitoka moyoni na sio mdomoni tu. Vyovyote iwavyo, hakuna uwezekano wa kufanikisha maridhiano na kurudisha umoja wa dhati baina ya Watanzania kama uchaguzi hautakuwa huru na wa haki. Kufukuzwa wanachama Mheshimiwa Seif, mbunge wa jimbo la Mtambile Pemba. Baraza Kuu la Uongozi la Taifa lilipokea na kujadili video clip yenye maneno ya hujuma na usaliti kwa chama yaliyotolewa na mbunge wa Mtambile kupitia CUF, Chama cha Wananchi, aliyoyatoa mbele ya vyombo vya habari. Mheshimiwa Seif aliwaahidi viongozi wa Chama cha Mapinduzi kwamba atahakikisha CCM inashinda kwa kuchukua jimbo la Mtambile kwenye uchaguzi mkuu wa 2025 na kwamba kwake CCM ni kama jahazi anayolazimika kuipanda ili asiangamie.
Maelezo hayo yalitafsirika kama hujuma na usaliti kwa chama na kupelekea Mheshimiwa Seif aitwe kwenye kikao cha Baraza Kuu la Uongozi la Taifa cha Januari 8, 2023 kuja kujitetea kutokana na makosa hayo. Baraza Kuu la Uongozi la Taifa lilijadili makosa hayo, mwenendo wa ujumla wa mbunge huyo na dharau yake kwa chama, ikiwa ni pamoja na kutoheshimu wito halali wa kuja kujitetea mbele ya Baraza Kuu la Uongozi la Taifa. Baraza Kuu la Uongozi la Taifa limekubaliana kwa kauli moja kumfukuza wanachama Mheshimiwa Seif kwa mujibu wa ibara ya 83 kifungu cha 4 na kifungu cha 5 za katiba ya CUF Chama cha Wananchi ya mwaka 1992 toleo la mwaka 2019. Uchaguzi wa katibu mkuu. Baraza Kuu la Uongozi la Taifa lilipokea mapendekezo ya mwenyekiti wa chama taifa ya majina mawili, Mheshimiwa Ali Rashid Abarani na Mheshimiwa Husna Mohamed Abdalla, kupigiwa kura kwa nafasi ya katibu mkuu kwa kuzingatia masharti ya ibara ya 94(1) M ambayo inahitaji mtu atakayegombea, atakayepigiwa kura au atakayeteuliwa na mwenyekiti awe mjumbe wa mkutano mkuu wa taifa. Baraza Kuu la Uongozi la Taifa limemchagua Mheshimiwa Husna Mohamed Abdalla kuwa katibu mkuu wa sita wa chama chetu. Bi Husna ni huyu hapa tulionaye hapa. Mheshimiwa Husna anaweka rekodi ya kuwa katibu mkuu wa kwanza mwanamke wa CUF Chama cha Wananchi. Tunampongeza sana kwa kupata imani ya Baraza Kuu na kuchaguliwa kuwa katibu mkuu. Uchaguzi wa naibu katibu mkuu Tanzania Bara na naibu katibu mkuu Zanzibar. Baraza Kuu la Uongozi lilipokea mapendekezo ya mwenyekiti wa chama yaliyotolewa kwa mujibu wa ibara ya 94(1) M ya wagombea wa nafasi ya naibu katibu mkuu kwa kila upande wa muungano. Mheshimiwa Anna Rioba Paul na Mheshimiwa Magdalena Hamisi Sakaya walipendekezwa kwa nafasi ya naibu katibu mkuu Tanzania Bara, na kwa upande wa naibu katibu mkuu Zanzibar walipendekezwa Mheshimiwa Ali Juma Hamisi na Mheshimiwa Leila Jabir. Baraza Kuu la Uongozi la Taifa limemchagua Mheshimiwa Magdalena Hamisi Sakaya kuwa naibu katibu mkuu Tanzania Bara na Mheshimiwa Ali Juma Hamisi kuwa naibu katibu mkuu Zanzibar. Kuhusu hali ngumu ya maisha na suluhisho lake, Baraza Kuu la Uongozi la Taifa limejadili ugumu wa maisha kwa mwananchi wa kawaida ambayo inapingana na takwimu kuhusu ukuaji wa uchumi nchini. Serikali chini ya Chama cha Mapinduzi CCM bado inadhihirisha kushindwa kutokomeza umaskini kwa kutumia utajiri wa asili tuliobarikiwa na Mwenyezi Mungu. Madini, ardhi yenye rutuba, gesi asilia, bahari, vivutio vya utalii na rasilimali nyingine za nchi bado hazijanufaisha taifa katika kupambana dhidi ya umaskini wa kujitakia. Kuhusu uundaji wa rasimu ya ilani ya uchaguzi, Baraza Kuu la Uongozi la Taifa limeagiza katibu mkuu na manaibu wake waendeleze kazi ya kukamilisha ilani ya uchaguzi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na ilani ya uchaguzi wa Zanzibar ambayo itazingatia maoni ya haki sawa na furaha kwa wote yaliyoingizwa katika Dira ya Taifa ya 2050 na itajikita: mosi, kuunda serikali ya umoja wa kitaifa itakayokamilisha upatikanaji wa katiba yenye misingi imara ya demokrasia inayotokana na maoni ya wananchi. Kuurudia uchaguzi wa serikali za mitaa Tanzania Bara utakaosimamiwa na Tume Huru ya Uchaguzi na kuwapa fursa wagombea huru kushiriki kugombea nafasi za uongozi. Kuwekeza kwenye elimu bora ya msingi na sekondari kwa kila Mtanzania. Wanafunzi wajifunze kompyuta na ujasiriamali tokea shule za msingi. Internet ipatikane katika shule zote. Huduma za afya ziimarike. Kila Mtanzania na hususan kila mama mjamzito na mtoto mchanga awe na haki ya lishe bora.
Kadhia ya udumavu na utapiamlo ya watoto wetu iweze kuondolewa. Tujenge uchumi wa soko shirikishi unaokua kwa kasi ya wastani wa 10% na kuongeza ajira nzuri. Kipato cha msingi kiwe ni haki ya kila Mtanzania. Mashamba ya kaya ndiyo yanazalisha zaidi ya 98% ya chakula nchini Tanzania. Kilimo chetu kina tija ya chini sana. Tutumie fursa ya ujuzi na teknolojia kuongeza tija na kuleta mapinduzi ya kilimo. Kilimo na jiografia yetu ya kuzungukwa na nchi ambazo hazina bandari zichochee ukuaji wa viwanda na ajira viwandani. Tuongeze thamani kwenye madini yetu. Uwepo wa madini ya graphite, Tanzania ina 10% na itikadi ya utajirisho na sera yetu ya haki sawa na furaha kwa wote itakayohakikisha kwamba kila Mtanzania alau anapata kipato cha msingi. Ndugu wanahabari, tunawapongeza tena kwa mara nyingine kwa kuweza kuja katika press yetu hii na kwa kuendelea na kazi yenu kubwa ya kuweza kuwataarifu wananchi kwa maslahi mapana ya taifa letu. Asanteni sana.